Vya siasa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu. Eneo la tisa ni ushiriki wa asasi na taasisi, na mwisho ni hitimisho. Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama tunavyofahamu, kwa mujibu wa ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 B na D ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa pamoja na kifungu namba 10 kifungu cha kwanza B cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024, tume inao wajibu wa kusimamia na kuratibu uchaguzi wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani kwa Tanzania bara. Aidha, katika taarifa ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti alitoa tarehe 26 Julai 2025, alitangaza ratiba ya uchaguzi. Hivyo kuanzia tarehe 27 Julai 2025, NEC imeanza vikao mbalimbali na wadau kama tupo hapa leo, na vikao hivi vitakwenda mpaka tarehe 3 Agosti 2025. Lengo la vikao hivi ni kutoa taarifa ya maandalizi ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba tarehe 29 mwaka huu, lakini pili, kutoa ufafanuzi wa hoja, swali au lolote lile ambalo wadau inakutana nao NEC au NEC wangependa kuifahamu na hoja mabalozi wazuri baada ya kikao hicho cha NEC. Maandalizi ya uchaguzi mkuu 2025. Katika kufanikisha uchaguzi mkuu wa 2025, tume imefanya shughuli mbalimbali kwa mujibu wa sheria. Maandalizi hayo ni kama ifuatavyo. Mosi, kuboresha daftari. Kwa kuzingatia kifungu cha 16 kifungu cha 5 cha sheria ya uchaguzi wa rais, bunge na madiwani ya mwaka 2024, tume imekamilisha uboreshaji wa daftari la wapiga kura kwa awamu mbili kama ifuatavyo. Awamu ya kwanza ilikuwa kuanzia Julai 2025 na ilikamilika tarehe 25 Machi 2025. Sorry, ilianza 2024 Julai tarehe 20 na kukamilika Machi 2025. Awamu ya pili ilianza tarehe mosi Mei 2025 na kukamilika tarehe 4 Julai 2025. Uboreshaji wa mwaka 2024 ulitumia jumla ya vituo 40,170. Idadi hii ya 40,170 ilijumuisha vituo 130 vya magereza kwa Tanzania bara na vituo 10 kwenye vyuo vya mafunzo upande wa Tanzania Zanzibar. Kama ambavyo ilieleza Mheshimiwa Mwenyekiti kwenye hotuba yake ya awali, kwa sasa kwenye daftari kuna wapiga kura, jumla ya wapiga kura wanaotarajiwa kupiga kura Oktoba 29 Oktoba 2025 ni milioni 37,655,559. Kati ya wapiga kura hao, wapiga kura milioni 36,650,932 wapo Tanzania bara na wapiga kura milioni 1,004,627 wapo Tanzania Zanzibar. Katika takwimu hizo, wapiga kura milioni 18,943,455 sawa na asilimia 50.31 ni wanaume na asilimia ni wanawake na asilimia na wapiga kura milioni 18,712,104 sawa na asilimia 49.69 ya wapiga kura walioandikishwa ni wanaume. Idadi hii ya wapiga kura ya milioni 37 ni ongezeko la asilimia 26.55 ya wapiga kura waliokuwepo wakati wa uchaguzi mkuu 2020 ambao walikuwa milioni 29,754,699. Katika orodha ya wapiga kura milioni 37, idadi ya wapiga kura 49,174 ni watu wenye ulemavu. Kwa upande wa Zanzibar, kwa kuzingatia kifungu cha 13 kifungu cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais, bunge na madiwani namba 1 mwaka 2024 ambacho kinaeleza kuwa daftari la Tume Huru ya Uchaguzi ndilo litatumika kwenye uchaguzi wa bunge na madiwani, wabunge wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uchakataji wa daftari unaendelea na takwimu hizi za upande wa Zanzibar zinaweza zikabadilika na kwa maana kupunguza au kuongeza idadi, kwa sababu daftari lao huwa wanalifunga siku 7 kabla ya uchaguzi, baada ya uteuzi kule Zanzibar. Iwapo mabadiliko yakitokea ya idadi ya wapiga kura kwa wapiga kura waandikishwa na ZEC, basi wadau husika watajulishwa na kupewa nakala ya daftari hilo. Vituo vya kupiga kura. Katika vituo vya kupiga kura vipo vituo viwili ambavyo Havikuandikisha kabisa, na kituo kimoja kiko chuo cha mafunzo, kituo kimoja kiko magereza. Lakini katika orodha hiyo tumeiacha ionekane kwa sababu kwa mujibu wa aya ya 1.0 ya jedwali la 4 la kanuni za uchaguzi wa rais, bunge na madiwani, tume itatoa tangazo la kuwaalika wapiga kura wanaokusudia kupiga kura katika kituo ambacho nje hawajaandikisha. Hivyo katika hivyo vituo, pamoja na kwamba hakukuwa alijiandikisha katika magereza na vyuo vya mafunzo, lakini pengine tunatarajia katika kipindi hicho cha uchaguzi wanaweza watu wakawa wamewekwa mle mahabusu wamehukumiwa na wakapata ombi, wakatuma ombi la kupiga kura moja tu ya Mheshimiwa Rais katika nje ya kituo ambacho wamejiandikisha. Kwa hiyo jumla ya vituo vitakavyotumika kupigia kura ni milioni 99,911 ambavyo vitatumika kwenye uchaguzi wa 29 Oktoba 2025. Kati ya vituo hivyo, vituo 97,349 viko Tanzania bara na vituo 2562 viko Tanzania Zanzibar. Vituo hivi ni ongezeko la vituo 18,344 kutoka katika vituo 81,567 vilivyotumika wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Aidha, kwa upande wa Zanzibar, kama nilivyosema kwenye idadi ya wapiga kura, uchakataji bado unaendelea kwa upande wa daftari la Zanzibar. Iwapo uchakataji ukikamilika siku 7 baada ya uteuzi, kama kuna mabadiliko pia idadi ya vituo, kwa sababu tunatumia vituo vya zeki, hali kadhalika wadau watajulishwa kwamba kwa upande wa Zanzibar kuna idadi ya vituo hivi na watapewa orodha ya vituo hivyo husika. Eneo la tatu ni maeneo ya uchaguzi, majimbo ya uchaguzi. Tume ilikamilisha ugawaji wa majimbo na ikaongeza majimbo 8 kwa upande wa Tanzania bara kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, na kubadilisha majina katika majimbo 12. Hivyo idadi ya majimbo yatakayotumika kwenye uchaguzi mkuu wa 2025 ni majimbo 272. Kati ya hayo majimbo 222 yako Tanzania bara na majimbo 50 yako Tanzania Zanzibar. Orodha ya majimbo ilitangazwa ngazi ya serikali namba 300 la tarehe 23 Mei 2025 na inapatikana katika tovuti ya tume ya www.inec.go.tz. Kata za uchaguzi, kata zilizokwenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 zitakuwa kata 3960 na orodha hii ya kata inapatikana. Orodha ya majimbo na kata kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 20. Orodha ya majimbo na kata kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ilitangazwa kwa gazeti la serikali namba 300 la tarehe 23 Mei 2025. Katika tangazo hilo tume imetangaza majimbo 272 na kata 3960 na orodha hii kama nilivyosema inapatikana kwa tovuti ya tume ya www.inec.go.tz. Kitu kingine ni kanuni za uchaguzi. Baada ya bunge kuwa imetunga sheria mpya mbili, sheria ya uchaguzi wa rais na madiwani namba 1 ya mwaka 2025, tume ilitunga kanuni kwa ajili moja, kanuni za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Ilitunga kanuni kwa ajili moja, kanuni za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na pili kanuni za uchaguzi wa rais na madiwani, na kanuni hizo zimechapishwa kwa gazeti la serikali namba 86 tarehe kanuni za maadili ya uchaguzi wa bunge, rais wa bunge na madiwani mwaka 2025 kwa lengo la kutekeleza masharti ya kifungu namba 162. Maadili hayo yalisainiwa tarehe 12 Aprili 2025 na vyama vya siasa 18 kati ya vyama vya siasa 19 vyenye usajili kamili, serikali kwa upande mmoja na tume kwa upande nyingine. Na baada ya kusainiwa kwa kanuni hizo zilichapishwa kwa tangazo la serikali namba 249 la tarehe 18 Aprili 2025. Miongozo ya uchaguzi wa kuzingatia masharti ya kifungu namba 85 kifungu cha 4 cha sheria ya uchaguzi wa rais, bunge na madiwani namba 1 mwaka 2024 na kifungu cha 26 cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024, tume imeandaa miongozo ifuatayo. Mosi, mwongozo wa waangalizi wa uchaguzi wa mwaka 2025 umeshakamilika na waangalizi wapewa kibali watapewa baadaye. Mwongozo wa elimu ya mpiga kura mtapewa mtakapoitwa kwa ajili ya kujengewa uwezo na tume. Mwongozo wa vyombo vya habari vya umma wa mwaka 2025. Kwa kuzingatia masharti ya kifungu namba 164 cha sheria ya uchaguzi wa rais na madiwani ya mwaka namba 1 ya mwaka 2024, tume pia imeandaa maelekezo kwa ajili ya watendaji wa uchaguzi na vyama vya siasa. Maelekezo ni kama yafuatayo. Mosi, maelekezo kwa waratibu na wasimamizi wa uchaguzi ya mwaka 2025. Maelekezo kwa wasimamizi wa vituo vya kupigia kura ya mwaka 2025. Maelekezo kwa makarani waongozaji wapiga kura mwaka 2025. Maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea mwaka 2025.
Na maelekezo kwa mawakala wa vyama vya siasa ya mwaka 2025. Maelekezo yote haya na kanuni na sheria vyama vya siasa vilikabidhiwa na tume tarehe 27 mwezi huu mjini Dodoma alipokuwa tume na wanakutana na vyama vya siasa. Naendelea kutoa habari na elimu ya mpiga kura kupitia njia mbalimbali ikiwepo vikao kama tunavyofanya hapa leo, vyombo vya habari, kurasa za mitandao ya kijamii, magari ya matangazo na vipeperushi. Aidha, tume imefungua kituo cha huduma kwa wateja, huduma kwa mpiga kura, ambapo unapiga namba ya bure ambayo ni 0800112100. Unaweza kupatiwa jibu papo kwa hapo au utaacha namba yako, jibu lako lifanyiwe mchakato, hatimaye atatumiwa jibu kura kwa black message kwa lengo la kutoa habari na elimu ya mpiga kura kwa wapiga kura wengi kwa wakati mmoja. Taasisi na kura, na kati ya hizo asasi 161 ziko Tanzania bara na asasi 3 ziko upande wa Tanzania Zanzibar. Nadhani nyingi mpo hapa. Waangalizi wa uchaguzi, kuna waangalizi wa uchaguzi 88 wamepewa kibali na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuwa waangalizi wakati wa uchaguzi, watafanya zoezi la kutazama. Na kati ya taasisi na asasi hizo, asasi 76 ni za ndani na asasi 12 ni za kimataifa. Uteuzi wa watendaji wa uchaguzi wa kuzingatia masharti na kifungu cha 6 na cha 8 vya sheria ya uchaguzi wa rais, bunge na madiwani ya mwaka namba 1 mwaka 2024, tume imeteua watendaji wafuatao kwa ajili ya shughuli za uchaguzi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imeteua waratibu wa uchaguzi katika Jamhuri ya Tanzania katika mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imeteua mratibu wa uchaguzi wa magereza kwa sababu sasa kuna upigaji wa kura utafanyika kwa wafungwa kwa Tanzania bara. Lakini pia imeteua mratibu wa uchaguzi wa chuo cha mafunzo kwa sababu uchaguzi utafanyika. Wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Lakini tume pia imeridhia maafisa wafuatao watekeleze majukumu ya tume katika kipindi cha uchaguzi: wahasibu katika halmashauri, maafisa ugavi, maafisa tehama na maafisa uchaguzi wenye sifa kwa ajili ya kuajiriwa kuwa watendaji wa vituo vya kupigia kura kwa Tanzania bara. Watendaji watarajiwa kuajiriwa kwa muda ni wasimamizi wa vituo, wasimamizi wasaidizi wa vituo na makarani waongozi katika vituo vya kupigia kura. Muda wa mwisho kutoa maombi ilikuwa tarehe 11 Julai 2025. Kwa sasa tumeendelea na mchakato wa uchakataji maombi hayo ili wahusika waweze kuitwa kwa ajili ya usaili, na watakofanikiwa watapewa ajira ya muda kuwa kwenye vituo vya kupigia kura. Mafunzo kwa watendaji, tume tarehe 15 hadi tarehe 23 Julai iliendesha mafunzo kwa waratibu wa uchaguzi wa mikoa, mratibu wa uchaguzi wa magereza, mratibu wa uchaguzi wa chuo cha mafunzo, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya majimbo na maafisa wa uchaguzi na maafisa manunuzi. Lengo la mafunzo ni kuwajengea uwezo katika utendaji wao ili wafanye shughuli za uchaguzi kwa ufanisi wa kiwango kinachoridhisha. Aidha, baada ya mafunzo hayo kutakuwa na mafunzo mengine ambayo yanatarajiwa kuanza tarehe 4 Agosti hadi tarehe 6 Agosti katika halmashauri zote Tanzania bara kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Ratiba ya uchaguzi kama ilivyoelezwa katika tangazo la Mheshimiwa Mwenyekiti, tume kwa mamlaka iliyonayo kwa mujibu wa ibara ya 41 ibara ndogo ya 4 ikisoma pamoja na kifungu namba 49 kifungu cha kwanza A na 68 kifungu kidogo cha kwanza vya sheria ya uchaguzi wa rais na madiwani namba 1 ya mwaka 2028 imetangaza ratiba ya uchaguzi mkuu tarehe 26 Julai 2025. Na ratiba hii Mheshimiwa Mwenyekiti ameshaifafanua kwamba tarehe 9 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Agosti 2025 kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 10 kamili jioni, kwa siku zote hizo tume itakuwa inatoa fomu za uteuzi wanaotaka kugombea kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 10 kamili.